Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe newcomer manze, and let's jump into the video manze. Kaswimo amaje. Yeah, okay, that was stupid. Mi nawambianga mi sijuangi kurap man. As a rapper mi niko chini sana. But kukaa chini na kuwa critique, hapo ndio nimeivia. Because manze, you know my experience with songs. Nimesikiza madoba mingi and it's obvious in the comments and the way I speak. Si za Kenya solo, Kenya nimesikiza inside out kuanzia 1985 hadi 2026. Mnaweza ona hata video I made, nimeitengeneza sai kwa playlist manze, because that's one of the best videos kwa hii channel man. Kama hujawatch hiyo video enda uione. Hiyo the full history of Kenya manze from 1985 to 2025. Na nili freestyle man, and it's still one of the best videos yenye imecapture history ya hip hop in Kenya. So nafaa kutengeneza ingine more detailed, more documentary style, but yeah manze, that's for the future. That's not what we are here about today. Tumerudi hapa because I promised you all video mbili because nilimedi manze last time siku drop. My bad, my bad. Na pia nilidrop video ya Virusi Mbaya. Najua video zangu za Virusi Mbaya ziperformingi fiti, but I'm really passionate about the niggas music, so lazima tu nitakuwa na make videos kuhusu Virusi Mbaya. Yeah, I'm kind of passionate about Virusi Mbaya, so nitakuwa na react madoba zake. Hiyo wenye ampendi msipende, wenye wanapenda manze, y'all napendanga ku entertain in the comments, because kwa hizi video ka hizi za Virusi ama za Muti the NRG za wale wasee wako mainstream but ni ma hip hop heavyweights, kina hii ya Jack Quill, like ndio hazina views mob like most of my average videos. Mi average by now at least 1.5K kuendelea in a month. Zingine zinafika 2, zingine zinafika 7. Like yo, this year niko surprised man. Shout out to you all man. This year mmenifikisha level ingine zenye sijaifika. Like niliwahi 5K tatu in a row man. That's extremely rare for Mojo. But anyway, the hell was I talking about man? Sikuwa naimba praises za Mojo. We were talking about OnlyMoh. OnlyMoh, yeah, that's the nigga that I made this whole video about. Yes, previous video was still about OnlyMoh, but ina nataka ikue nini? Like, I really wanna go deeper into what I told you I will go to. So, first, niliwaambia OnlyMoh ni rich kid. Yeah, ile mbaya manze. Nilipiga research yangu very clean manze. Nakwambianga huyo source wangu wa marappers wa Umoja, wa Donholm na wa Kayole. 100% accurate. Hajai nichapia story ni uongo. Hajai nichapia story ni uongo. Like every time naletanga hii shit, ule mwenye alini kwanza Umoja artists manze niliwapata kaa wote. Niko sure walikuwa wanaona tu video zangu wanashtuka, umse anajuaje hizi shit, umse anajuaje hizi shit. Alafu wanasikiza voice, wanaona it's really a voice they've never heard. Wengine wanasema ni AJ chini ya wobbling. Y'all were making me laugh manze. But yeah manze, Mojo in this bitch. So OnlyMoh, he's a rich kid. Hiyo na si siri, I already said that. And sijui mbona anagoingi out of his way ku try and portray Buruklyn Boyz as the cool kids. Like kwa hii beef yake anajaribu kuimake like he's the one from the streets, alafu Buruklyn ni ma cool kid. Which manze, if we are being honest, mi naye najua numbers manze. Mzae OnlyMoh ako na bag kuliko mkoro wa AJ by far manze. Na mkoro wa AJ pia usahau ako na bag manze. Mkoro wa AJ, familia Emright, like wako na bag ile serious. Like Buru, ukisikia wase wanasema Buru si East manze, haikuangi jokes because uko wanaishi ka low-key West, but Transition now sana transition into ST. Hivyo ndio wasee wa East, most of them wamebeba buru. So yeah manze, hivyo ndio Buruklyn Boyz wako na hiyo car reputation. But OnlyMoh yenu wa 34, but the niggas family wako na bag and he's Kenyan. Wase wanasemanga yeye ni msom, of course anakaa msom, anakaa mwalalo, but ni kaa alizaliwa Kenya, so jua ID yake ni Kenyan, najua ako na ID ya Kenyan. I don't know if saying his name is right, man. I'm not gonna say his name. Kaya hajasema sitasema. Sitaki kuweka Denzel situation. Denzel, keti chini na usikize kwa makini. Anyway, so OnlyMoh, yeah, he's Kenyan. Amechopia majuu most, not most of his nini time. Alianza Raima Kenya, but around hapo what used to be the equivalent of class 6. Najua majen alpha kadhaa wananiwatch wanashangaa class 6 ni nini, wanajua grades tu. Yeah, grade 6, class 6. Hiyo time yetu ilikuwa class 6 manze, mimi ni OG. So class 6 hapo akaenda Mayolo. Saa akasomea hiyo system ya Mayolo. Na hapo ndio akakuwa junkie manze, like alikuanga hizo ile mbaya. Unajua back in Kenya alikuwa already wale those young kids wenye ni maheadbad, so already alikuwa anachoma, already alikuwa anachachisha, like mtaa alikuwa anamjua, this is like the black sheep of the family, like ye ndio the opportunities were in front of him, like amepewa nini fiti, mzee wake ako na bag almost unlimited, but aka choose the street life. So uko Mayolo, sijui alideportiwa som ama nini, but my source is not very clear on that. Na pia sitaki nikuja hapa niwaambie story yenye ni cap. So the only thing yenye nita confirm ni vitu zenye ni ukweli, zenye ni confirmed, which is that he was deported. The last time aliingia Kenya, it wasn't on a flight yenye anabambika ati back home, ilikuwa deportation. Na huyo mniga nikaa aka get back to manigas wake wa 34, juu hapo ndio wanaishi 34 phase 5 manze. Najua hadi keja, lakini sitaki kudox OnlyMoh. Niga ako na bag, as in akakuja tu akapata bag ya mzae wake, obvious imegrow even more, na mzae wake nikaa ni msee mpoa juu aliamua acha ni support hii music ya mtoi wangu. So hizo video zake za kwanza alikuwa analipiwa na mzae wake, so kuna venye zilikuwa zina ni safi for an upcoming artist. Alafu for some reason pia sijui alipatana wapi na Maurugwash. Maurugwash pia already tunajua yeye pia ni cool kid, and wakakam together tu, kama Maurugwash akamuingiza hiyo mbogi ya 34 na akablend in na hao wasee na ikakuwa tu hivyo. But yeye personally ako racked up manze, usimuone anajitepa hivi, like ngoma si primary source of wealth kwake. Like the nigga ako bugizi kila time, amemedi makodede, lita 6 za kodede ndo nahitaji, though that's Maurugwash, lakini hata hiyo kodede ana rap tu, OnlyMoh ndiye anaipiga ile serious. Like last time hata vile nilimake video kumhusu alijaribu kunitroll hapo ni story, amepost hizo manini za kodede alafu ameweka hashtag props, but tunajua ni real manze, juu ziko kwa hiyo box ya pharmacy mpya na ni chupa kaa 7 hapo, na amezipiga picha. Like the nigga was like lowkey sending a fuck you, but niliti manze. There's a pharmacist somewhere mwenye anamplagia, but siwezi shtuka manze, mzee wake akona hiyo bag na nikaa najua msee anajitepa, but he can't do nothing about it. Juu alimpeleka rehab pia, he's been in rehab, he went to rehab in the UK but akatoka. Nikaa alipatana na wasoo wengine huko wakachana nini nini, na through something aka get up Hakuwa deported twice, hapo na alirudi. But just know akiwa UK nini alichomanga. So let's go back to Kenya. Sijui if he went back to US ama Kenya, but ujua tu akiwa UK kuna time alichoma na alikuwa rehab, man. So anyway, back to Kenya. So Moha came back, ndo hii tume fast forward kupatana na Maurugwash 34 Brick, madoba kiasi kiasi zinaanza kupata clout. But pia before all that alikuwa rehab tena Kenya. Imagine that, like after ametoka UK didn't work, akarudi. Like by that time alikuwa ashajua ma hell lot of drogas manze. So kuna vitu alikuwa anatepa wase, hata wengine Toxic Lyrikali, hata ukimwona vile hiyo rolling na 34 Brick, kuna venye akwangi hapo in the mix sana hiyo upande ya kujitepa, because ye pia kuna venye anaona wase wamezidi man, mi acha nivute tu hii ngwai yangu na niko fiti, because manze ngwai tu ndio nini wase, na most of them wako wanachana kwa mavida, ulimi ya nani iko blue, amesunda bugizi, like wako na kodede hapo nini. Look, Toxic nimemwona akisip kodede kwa chupa manze, nimemwona manze, niko sure kuna clip nitaisaka kaa iko, my bad. Anyway, so yeah manze, that's OnlyMoh for you. That's everything I could find about OnlyMoh. Oh wait, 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 the spiciest detail bado inayo. I don't wanna put it like he actually did it because there's absolutely no evidence. Na mnajua Kenya somehow tuko nyuma technologically manze, hatuko kama juu. Like ndio msee crime yake ikue ifike place yenye anakuwa arrested and actually charged with the crime ni rare sana, ni rare, extremely rare. But mi nitawaambia kitu streets inasema, na streets kitu huwa inasema 99% inakwanga right. I was right about Tratic the killer rapper that I told you guys about. I was right about MK being in a gang, not just TMK. I was wrong about TMK, but ako kwa gang ingine. He's seen 3 of his niggas die, man. CTK solo. Kuna others that were killed, Joel alikuwa naiba. Like, damn. Sijui kama mmesikia hiyo story, but MK and the killer rapper aside. So Moha pia anaingia hii list ya Kenyan killer rappers, but yake ni allegedly, because kuna hii doba specific enye anasema ana smoke Alvo. Na mi nilikuwa mavitu nikiwatch hiyo video, nilikuwa nimenyanya manze. I was high off that green, man. I was floating in the air. But sasa kusikia ati amemention Moha, amemention mse fulani anaitwa Alvo, nikaona just for the sake of it, acha nisake information, because hivyo ndio nili nini na ule Tratic. Like nilianza nasikia Jose na Dante, nikaona acha nisake Jose could be Joseph Dante, nikaanza na Daniel, nikaenda Duncan, nini, like all variations of Dan, ndio nikapata that real crime that really happened ya Joseph mwenye street name yake ni Jose, na Daniel Kibui street name yake ilikuwa Dante. Nikapata like that was actually a real thing. Same thing na OnlyMoh manze, nikapata there's actually a dude named Alvin, ni Alvin Musheri. Fuck, I'm not really clear. I'm not clear bana. I'm not really clear on the real name of the dude, but ni Alvin something. Yeah, Alvin something. Alikuwa a gang member, at least Gwangi, alikuwa Gwash. Alikuwa na thug na akajipata nini, Mob justice in some kind of way. So damn, hivyo ndio hata haikuwa mob justice, alikuwa gwash nini nini, but he was stabbed in the street by a gang of niggas. Watu wanasema ni walalo, na tunajua OnlyMoh ni mwalalo, na tunajua hiyo doba yake alisema nini Alvo ako kwa hii riz. I'm not saying it was him, but there's a very very large possibility that he knows how I say. I'm not trying to be racist, but walalo wengi hukuwa close together, man. I've been around the culture, man, and I'm cool with that, and I know that hata si wa Kenya we're supposed to stick together, but this is our country, so tuna feel normal. But a lot of foreigners, hata Wasudi hukuwa close together, man. Na kwa Wasudi kadhaa in my close circle, and najua vile hu move. So Kani 34 and Alvo mwenye alikuwa gwash stabbed to death, na OnlyMoh ana rap kuhusu Alvo. Could be a coincidence, could be anataka tufikirie ni yeye, but the most likely logical situation ni akona connection to this nini, this Alvin Muchiri, sitaki kusema red rum in reverse manze, unaliving of Alvin Muchiri where niggas walimjump manze, wakamstab several times, wakamtoka. Nikawa walikuwa wanajaribu kumtoka akazua, but hivyo tu ndio kukaenda. And the nigga rapped about it, man. Alvo kwa riz like, hey, hey, like these niggas are really trying to turn Kenya into Chicago. OnlyMoh nawaambianga yuko stable. Watch for that guy, man. Umse hayuko stable mentally. The only thing yenye inamsaidia ni doba zake ni kali, so inamfanya akuwe an interesting figure. But apart from that, man, vitu ako up to in this street, man, mkataze, asake tu manager fiti mwenye atamkataza makodede, amkataze mabugizi, amkataze hii story ya kuround wase kwa street, ya kutuma mbogi ya walalo ku stab msee juu I highly doubt he was there, but he possibly could have been juu OnlyMoh ni cheesy enough. Ndio maana vile alikuwa na threaten AJ, mi nilikuwa nawaambia msicheze na huyu msee. Though by that time sikuwa nimerealize story ya Alvo, but nilikuwa naona tu juu juu OnlyMoh is one crazy motherfucker. Anyway, hii video nimeyap sana, but yeah manze, that's everything I could find on OnlyMoh. Na niliwaambia nitamake hii video and I'll make it as detailed as possible, and I have, manze. Hashtag justice for Alvin manze, ama hashtag OnlyMoh. I don't know, man. He was huyo msee pia alikuwa gwangi, so it's not like he was a good person, but bado tu haiwezi kuwa mbogi ya wasee wana mada tu youth man. Hata Toxic alisema boy kutuma boy mwingine futi sita I die, whatever he said in that hate song manze, mi sikuangi fan wake sana. I just listen to the music once, twice, thrice, alafu naipea critique and then I move on. Just kwangi interesting enough. Anyway, Music Mojojojo out.